Amen. Matthew 14 verse 34. Matthew 14 verse 34. Just a few line. Amen. Ili tusikie neno la unabii la siku ya leo. Bwana pia sifa. Matthew 14 verse 34. Yeah. Inasema hivi: waliovuka ziwa wakafika nchi ya Genesareti. 35. Watu wa huko walipomtambua wakaeneza habari pote katika sehemu hizo. Basi wakamletea Yesu wagonjwa wote. 36. Wakamwomba awaruhusu waguse tu pindo la vazi lake, nao wote waliomgusa walipona. Bwana apewe sifa. Amen. Jina la Mungu alihimidiwe. Bwana apewe sifa. Ni kwenye kitabu ama kwenye neno kutoka kwenye kitabu cha Mathayo 14 kuanzia 34. Bwana apewe sifa. 34. Biblia inasema ya kwamba waliovuka, Bwana apewe sifa, wakavuka katika ng'ambo ya Genesareti. Watu wa huko wakamtambua. Bwana apewe sifa. Walipomtambua wakaambiana, wakasemezana, haleluya, kweli kumepatikana, kumeonekana, yani kumezuka. Bwana apewe sifa. Halo, mtu aliye na nguvu, mtu aliye na uwezo, mtu aliye na mamlaka isiyo ya kawaida. Haleluya, ime wote wakaambiana, haleluya, wakasemezana katika kila manyumba. Ime waleteni wagonjwa. Bwana apewe sifa, maana kumefika mtu, kumekanyaga mtu ambapo sio wa kawaida. Haleluya, jina la Mungu litukuzwe. Napendezwa na Mungu siku ya leo. Bwana apewe sifa. Halo, wakasemezana wote, wakahimizana, yani kwa moyo moja, yani kwa sauti moja, yani kwa kauli moja. Ime wakaambiana nini? Bwana apewe sifa. Haleluya, kila mmoja akaambia mwenzake, nenda ukalete mgonjwa. Bwana apewe sifa, anaokusumbua. Bwana apewe sifa, umesumbuka naye kwa muda mrefu, nenda sasa ukamlete. Bwana apewe sifa. Haleluya, maana kumefika mtu ambapo sio wa kawaida. Nataka kusema nini siku ya leo? Ujumbe wa leo ni ujumbe upi? Unabii wa leo ni unabii wa aina gani? Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Yaani unabii wa siku ya leo umewekwa kwenye misingi. Bwana apewe sifa. Misingi inapoitwa kuamini. Ime kwani kulikuwa kumeshuka watu wa aina nyingi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Walikuwa wametembelewa, walikuwa wameona watu wa aina nyingi. Bwana apewe sifa. Lakini wakaona Yesu mwana wa Mungu, mwana wa kipekee. Halo. Ime akaasili katika sehemu za kwao. Ime wote wakaunganika, wakasemeseana, kila mmoja akasema na mwenzie. Bwana apewe sifa. Nenda ukalete mtu anaokusumbua, maana amesumbuka kwa magonjwa. Bwana apewe sifa. Walipofika kwa Yesu, hebu tafakari na uone imani ndani ya watu wale. Bwana apewe sifa. Wakamwambia, sisi twakusihi, maana hata hatuhitaji na utuombee. Bwana apewe sifa, bali tunakusihi. Halo, ime tukasiguze pinde. Unajua pinde ni nini? Ni hizi. Ime wakamwambia, tunakusihi tukasiguze pinde za nguo lako. Ime hebu tafakari uone imani iliyokuwa ndani ya watu wale. Bwana apewe sifa. Ilikuwa imani ambapo sio imani ya kawaida. Amen. Haleluya. Ati tukumalize tu nasi tukaguze pinde za nguo lako. Halo, na tutapokea uponyaji. Amen. Haleluya. Jina la Baba litukuzwe. Yaani wakainama mbele zake Kristo wakamwambia, sisi twahitaji utukubalishe. Haleluya. Tukasiguze pinde za nguo zako. Ime pinde ni hizi. Bwana apewe sifa. Hii ndio pinde za nguo. Bwana apewe sifa. Tukaguse pinde za nguo lako. Bwana apewe sifa. Na watu wetu watapokea uponyaji. Bwana apewe sifa. Ajabu ni kwamba wote waliogusa pinde za Yesu, haleluya, wote walitembea, amen, na uponyaji wa ajabu. Bwana apewe sifa. Siku ya leo nanenea moyo wako, amen, kuhusu kuwa na ile breakthrough Ya kuamini. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Walimwambia, amen, hatutaki kuombewa. Bwana asifiwe. Leo hatutaki kuwekelewa mikono. Amen. Halo. Leo hatutaki, Bwana asifiwe. Halo. Bwana asifiwe. Amen. Hatutaki mambo mengi. Tunahitaji tuguze hizo pinde za nguo lako. Amen. Na kila mmoja wetu atakapoiguza atapokea uponyaji wake. Bwana asifiwe. Kugonjeka ama ugonjwa ni wa aina nyingi. Amen. Halo, kulikuwa na watu walikuwa stage ya ugonjwa wa kutokuwa na nauli. Huo ni ugonjwa. Amen. Na kweli ni ugonjwa, na ni ugonjwa mkubwa sana wa kutokuwa na fedha. Haleluya. Kulikuwa na wengine walikuwa na ugonjwa wa kutokuwa na amani. Oh my God. Na ni ugonjwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ni ugonjwa wa kipekee. Bwana asifiwe. Yaani kulikuwa na wengine, Bwana asifiwe, walikuwa wameugua miili yao. Haleluya. Na ni ugonjwa. Jina la Mungu litukuzwe. Haleluya. Jina la Baba litukuzwe. Yaani kulikuwa na wengine walikuwa na ugonjwa wa upekwe. Tunasemanga upwekwe. Amen. Kuwa yeye anaishi peke yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukweli ni kwamba ako na fedha, ako na makao, hajagonjeka, lakini anaishi peke yake. Amen. Huo ni ugonjwa. Bwana asifiwe. Wote wakasukamana ama wakashukumana katika mbele za Kristo, wakanyenyekea, wakaanguka chini, wakagusa zile pinde. Amen. Na kila mmoja wao aliyekamata ile pinde. Haleluya. Biblia sema ya kwamba alitoka pale na uponyaji wake. Amen. Haleluya. Amen. Na kuna jambo lingine nasema kwamba kuna mwanamke alikuwa ametokwa na damu miaka 12. Amen. Yeye akafikiri na akawaza na akasema, sitaki kuombewa, sitaki kuzungumziwa mambo mengi, hata sitaki kujua nani aliyeniroga, nani aliyenilaani. Bwana amesema. Akasema ya kwamba kile siku ya leo ninapohitaji, haleluya, ile nikugusa pinde za nguo ya Yesu, ile nitakapoikamata, haleluya, nikiachilia nitatoka pale na uponyaji wangu. Jina la Baba litukuzwe. Hiyo ni imani ambapo imani imepita mipaka. Bwana asifiwe. Haleluya. Jina la Mungu litukuzwe. Ile siku ya leo nataka uwe na imani, na sio imani ya kawaida, bali ni imani inayopita mipaka. Haleluya. Amen. Watu hao wakamwambia Yesu, hatukukuja hapa ili tusikie wala tujue ni akina nani walioturoga, ni akina nani waliotulaani, ni akina nani waliotufunga. Bwana asifiwe. Haleluya. Bali tuko hapa tuguse pinde zako, sisi tufunguliwe kule kule tulipofungwa. Ile haleluya, sisi tuondolewe uchawi na tuondolewe roho, haleluya, iliyetulaani kule tulipolaaniwa. Bwana asifiwe. Amen. Na kweli walipokamata zile pinde kwa ajili ya imani, haleluya, pingu zote za magonjwa zikawafunguka, pingu zote za laana zikawafunguka, pingu zote, haleluya, haleluya, za ufukara zikawafunguka. Bwana na himidiwe, maana walikamata tu pinde la nguo lake. Jina la Baba litukuzwe. Amen. Ninapokwenda kuomba na wewe, Bwana asifiwe. Nitakapokwenda kuomba na wewe, Bwana asifiwe. Amen. Kila siku ya leo nakuomba, Bwana asifiwe. Sitaki kuomba kunena mambo mengi, lakini siku ya leo nahitaji kila mmoja wenu, Bwana asifiwe, awe na imani, Bwana asifiwe. Na hizi pinde nimemwambia, Bwana asifiwe, kila mmoja wenu awe amejishikilia katika pinde lake. Amen. Aishike, maana ni nyingi sana hizi, Bwana asifiwe. Ashike, Bwana asifiwe, maana mambo mengi inatubidi, Bwana asifiwe, tufanye a practical. Amen. Hallelujah. Kwa imani, Bwana asifiwe, ili mambo yakafanyike. Amen. Ili muujiza ukafanyike, Bwana asifiwe, ili zao likafanyike, Bwana asifiwe. Hallelujah. Na kweli Mungu atakuonekania, Bwana asifiwe. Mungu atakuinua, Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Na kweli mtasema huu ni mkono wa Bwana. Amen. Na mtaimba kama mwimbaji aliimba akasema, gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara ĩ,